Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Ebana, wananchi wamefunga mwaka vizuri mara baada ya kufunga Dodoma Jiji goli 4-0 na kuendelea kusalia katika kinara cha msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa mara baada ya mchezo huo tunafahamu ya kwamba sasa ni mwaka mpya 2020-22 na mwaka uliopita mchezo wa mwisho ulikuwa ni wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa msemaji wa klabu hiyo Haji Manara ameweza kutoa shukrani zake za dhati, lakini kuonyesha moyo wa ukunjufu kwa uongozi wa GSM, lakini pia hata viongozi wa Yanga kwa namna ambavyo wamempokea. Tunafahamu ya kwamba mwaka 2021 kulikuwa na matukio mengi sana ya kimichezo. Miongoni mwa matukio ambayo unaweza kusema yalisimamisha nchi hivi kwenye swala zima la michezo ni swala zima la Haji Manara kutoka kuwa mtumishi wa klabu ya Simba na kuingia rasmi kuwa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Miongoni mwa kitu ambacho yeye mwenyewe alishawahi kukikana na akasema ya kwamba haitakaitokee yeye akawa mfanyakazi au hata sehemu tu ya klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Mara baada ya mwaka mpya kuingia, kupitia kurasa zake rasmi za mitandao ya kijamii za Haji Manara ameposti picha akiwa ametupia uzi wake wa Dar es Salaam Yanga Afrika pale, lakini pia ameposti picha ya bosi wa GSM, lakini pia amemposti picha Engineer Hersi Said na kuandika ujumbe mzito ambao ulikuwa unasomeka hivi: Asanteni Yanga, asanteni wananchi, asanteni GSM, asanteni tena na tena, klabu ya watu wa nchi hii. Sijui ni washukuru kiasi gani. Mlinifariji nilipokuwa msambweni, mkaninyanyua nilipozamishwa na kuanguka, mkanibeba na mimi nikabebeka, mkathibitisha kwa vitendo riziki hutoa Mungu. Na wapenda na always nathamini sana kuwapa utumishi uliotukuka. Sikuwahi kuwaza kwamba mngenipokea kwa mikono miwili, lakini na bado mnaendelea kupambana na kila hasidi anayenisogelea. Nini niwalipe zaidi ya kufanya kila jitihada ili mpate furaha? Hakika nilichelewa sana kuja katika klabu hii yenye watu waungwana na isiyo na majivuno, klabu ya heshima kwa taifa, klabu inayobeba taswira ya utu wa Mtanzania, klabu isiyo na ubaguzi wa utumwa na ubwana, People's Club of Nation. Kwangu mimi hiki ndio kipindi changu bora katika karia yangu ya usemaji wa mpira wa miguu na kazi za football kwa ujumla. Nimekuja katika klabu sahihi na wakati sahihi. Na hapa kipekee ni washukuru sana sana Ghalib Said Mohamed na Hersi Saidi. Hawa ni game changer, wameseti standard mpya katika football ya nchi hii na wamefanya lililokuwa likionekana haliwezekani likawezekana. Ni kitu adhimu kwangu na familia yangu. Naishi kama mfalme ilhali mimi ni kuruta katika msitu wa majenerali. Inshallah sote kwa pamoja tutafikia malengo yetu. Once again, happy new year wananchi. Alafu akawatagi pale Yanga Sports Club, lakini pia GSM Tanzania. Huo ndio ujumbe wa Haji Manara katika kipindi hichi cha mwaka mpya, akionyesha shukrani zake za dhati kwa uongozi wa GSM, lakini akiwashukuru namna ambavyo wanamtunza na kumheshimisha na kuendelea kufanya vizuri, lakini pia akiwaahidi kwamba ataendelea kuwapa furaha. Lakini pia hata wewe unaweza kuandika ujumbe wako mfupi hapo chini ukiwatakia watu ambao wamekuwa na wewe bega kwa bega heri ya mwaka mpya huu wa 2020-22. Lakini pia usisahau ya kwamba unaweza kutuandikia ujumbe wako mfupi utuambia kwamba unatufuatilia ukiwa wapi. Lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa kwanza kabisa kuhabarika na habari zote za kimichezo. Mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa. Bye bye.